Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage anasema moja ya vigezo muhimu katika kuleta maendeleo nchini ni pamoja na watu wake kujua elimu ya biashara, ambapo nchi nyingi zilizokuwa kiuchumi kwa kasi ziliwekeza kwa kuipa umuhimu elimu ya biashara kama moja ya vipaumbele vya kwanza vya kitaifa. Huyu hapa Dorcas Raymond Mtenga, yeye alikuwepo huko na anatupasha zaidi.
Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku wa stashahada ya masoko, yaani Basic Certificate in Marketing Management, wahitimu ambao idadi yao imetajwa.
Waziri Mwijage ameyasema hayo katika mahafali ya 51 ya Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kampasi ya Dar es Salaam, ambapo amesema tunapoelekea kwenye taifa la viwanda, elimu ya biashara na ujasiriamali ni muhimu kwa wafanyabiashara wakubwa kwa wadogo, pamoja na wakulima wadogo na wakubwa ambao wanatakiwa kujikita kwenye kilimo cha biashara ili kuweza kuzalisha zaidi kwa kuongeza thamani ya mazao kabla ya kuyauza ndani na nje ya nchi.
Ujenzi wa uchumi wa viwanda unategemea sana viwanda vidogo sana, viwanda vidogo na viwanda vya kati. Asilimia 38 ya GDP ya India inategemea viwanda vidogo. GDP ya India, niwaeleze nyewe mwenye kamera zenye calculator. GDP ya India, India yenye watu 1.256 bilioni, yenye GDP income per capita ya dola 1800, ukizidisha unapata GDP yake. Sasa 38 asilimia inatokana na viwanda vidogo. Sasa
Waziri Mwijage amewataka wahitimu wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kutumia elimu yao sio tu kwa kusubiri ajira bali kwa kujenga kiburi cha kumiliki biashara kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na kujitangaza kwa kutumia mitandao ya kijamii, wito ambao wahitimu hao wameonyesha utayari wa kuufuata kama wanavyoeleza.
Ila kwa mimi au kwa sisi kama wana CBE hapa tunasomea biashara, kwa hiyo tuna elimu juu ya swala zima la ujasiriamali. Hivyo hata nisipoajiriwa naweza nikajiajiri mimi mwenyewe.
Kwa kiasi kikubwa Chuo cha Elimu ya Biashara inafundisha wanafunzi jinsi ya kujiajiri kutoka katika ngazi moja hadi ngazi nyingine bila kuangalia swala zima mbele la kujiajiri.
Inanipa ujasiri kivipi? Kwa sababu hapa CBE wanatoa kozi nyingi ambazo ndani ya kozi kuna masomo aina tofauti tofauti. Mfano kuna entrepreneurship. Pia katika lile jengo Block D wameandika Entrepreneurship Center. Unafundisha jinsi yale ujasiriamali utakavyokuwa, the way utapata mtaji, the way changamoto ambazo utakutana nazo katika.
Dorcas Raymond Mtenga, Channel 10.